Wa watu, yani ni maandamano. Maandamano ndo njia pekee ambayo inaweza ikaondoa serikali madarakani. Hizi taharuki ni nzuri zina paralyze sehemu yake pia, lakini taharuki peke yake haziwezi kabisa kuondoa serikali madarakani. Kitu ambacho kinaondoa serikali madarakani ni maandamano, na ndio maana kila mara tukitangaza maandamano, especially yale maandamano ambayo tunasema ni ya amani ya tarehe 9, nadhani ilikuwa tarehe 9 mwezi wa kwanza. Hivi mnadhani kwa nini serikali ilifanya chini juu kuweka barriers na kila kitu kuzuia yale maandamano? Kwa sababu walijua tu
Tarehe 9 Disemba, Uhuru tarehe 9 Disemba.
ilikuwa Disemba. Aya, asante. Ya hiyo Disemba walifanya kila kitu, walifanya kila mbinu ili watuzuie sisi tusifanyaje, tusiendelee na maandamano, kwa sababu walijua tu kwamba endapo tutafanikisha na kuendelea na hayo maandamano ya amani, na wasingeweza labda kufanya mambo mengi hiyo siku, yani pale wangekuwa hakuna njia ya ku turn back kabisa. Kwa hiyo wingi wa namba ni muhimu kabisa, kuandamana ni muhimu kabisa, kwenda barabarani tukadai haki zetu. Hata tena naomba uzime mic. Hena, kama unanisikia naomba uzime mic. Haya. Kwa hiyo mimi nisiongee mengi jamani, nadhani mmeelewa point ya kaka Makabati. Tuhamasishane kwa wingi ili tutoke kwa wingi. Maandamano ni muhimu kabisa. Wanasema nguvu ya umma ina nguvu sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo hiyo ndio point ya msingi. Tundu Lissu, ungependa kuchangia?
Nipo kwanza nasikiliza, wache mtu mwingine achangie, mimi nitachangia baadaye.
Aya, sawa. Dada Dorcas, ungependa kuchangia na kitu chochote?
Okay. Habari za uzima jamani, wapambanaji.
Salama, tunatumaini uko poa kabisa.
Mungu ni mwema. Jamani, kwanza nataka niseme kitu kimoja. Kila mtu anafikiria vile ambavyo anaweza kufanya kikatuletea matokeo mazuri au kikamfanya awe salama yeye kama yeye. Kwanza tukumbuke kabisa kwamba tunaenda kupambana, yani tunaenda kupigania taifa letu, tunaenda vitani, hatuendi kumwomba mtu yoyote. Kwa hiyo wale watu kama waliweza kutufanyia vile Oktoba 29 na kabla ya Oktoba 29 kuna vitu vingi sana walikuwa wanatufanyia na ndio vilitufanya mpaka sisi wenyewe kutoka barabarani. Hakuna jambo lolote ambao wanashinda kutufanyia tena baya. Kwa hiyo inabidi kila mtu ajue namna ya kujilinda. Kila mtu ajue kabisa anaenda kupambana vitani, anaenda vitani. Kwa hiyo huwezi kwenda tu eti unasema kwamba sawa, kila jambo ni zuri. Umeandika sijui bango, umeshika sijui bendera, ni kitu kizuri kwa nafasi ya mtu, lakini mimi binafsi kwa kweli lazima nitoke na kitu ambacho najua hiki kitaniweka safe, kitanilinda, kwamba ninajua kabisa nitakabiliana na mtu mmoja wawili kama watanikaribia. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna mtu alitoa wazo akasema tutafute vichupa tuweke nini, tuende kule kwenye maduka ya madawa ya wale ya kufanyia usafi chooni, kuna kemikali kule. Hata pia kuna zile kwenye yale maduka ya wanapouza na nanilii madawa ya mashambani, yale madawa ya kuulia wadudu mashambani kule pia tunaweza tukapata kitu kizuri sana tukakitumia. Yaani hatutakiwi kutoka kama vile tunaenda yani kwamba tunaenda kuambia watu ambao ni waelewa au taifa letu mnalijua kabisa, ndugu zetu wameuawa, tumeona, lakini bado wanakuja wanatuambia vitu vya ajabu, wanatufanya kama sisi hatuna ufahamu vile. Sisi bwana, kama Oktoba 29 tulikuwa tunaona wanakuja mpaka majumbani kwetu na tulikuwa tunawarekodi. Kwa mfano, tungekuwa tumejipanga kama sasa hivi tunavyozungumza, Tunajua kabisa tunaenda vitani. Wale walikuwa wanakimbia kimbia na silaha kule mitaani, unafikiri wangetoka salama? Wale walikuwa wanakuja kuua mitaani, kwa sababu kama tuliweza kutumia simu zetu kuwa rekodi, tungejua tu namna ya kupambana nao, lakini kwa sababu hatukujiandaa kwa ajili ya vita, tulijiandaa kwa ajili ya kupiga tunatoka kuandamana kwa amani, kudai haki, sijui nini hivyo, tuliandaa mbango, hivyo tulijiandaa kwa ajili ya mabomu ya machozi, hatujua tutakutana na mabomu ya machozi barabarani, hatukujua kama wao wanatufuata mpaka watafuata mpaka ndugu zetu majumbani na watakuja kutuua, hatukujua. Lakini sasa hivi tunajua kwamba hawa watu tunaodili nao ni watu wa aina gani. Huwezi kuniambia kwamba tunatoka kuandamana na mabango wakituzuia, tunawaomba au tunafanya, tunatengeneza taharuki. Tunajua kabisa tunaenda kukutana na kitu ambacho hawezi kutukubalia moja kwa moja. Yaani tunajua tunaenda kupambana. Kwa hiyo tutoke. Ndio maana mimi nikaipenda ile kauli ya kwamba tunatoka barabarani kwenda kuandamana. Ikitokea wametuzuia barabarani, basi mtaa unawaka. Hiyo ni kauli nzuri kwamba watachagua wenyewe walinde mtaa au wananilie au wafunge au watu Dalaila, sijakuelewa unamaanisha nini? Au walinde barabara au watuzuie barabarani au walinde mitaa yao. Yaani tunamaanisha tutawatembelea huko kwenye majumba yao, kwa sababu sisi kwanza tupo wengi na tunawafahamu, na kinachokuja kutupa nguvu sisi ni kwamba wao tunawafahamu kwamba sisi tuko wengi, tunajua fulani ni adui yangu, ni askari yule ameua ndugu zangu Oktoba 29, ameua anateka ndugu zetu, huyo ni adui yangu. Kwa hiyo mimi ninapishana naye, hajui kama mimi yeye hawezi kunipointi mimi kwa sababu hajui, hanifahamu, lakini mimi namjua yule sio mtu mzuri, najua yule ni adui yangu, naweza kumzuru yeye pasipo yeye kujua. Kwa hiyo sisi tupo wengi, tunajua namna ya kudili na hao watu, na kwa sababu tumeandaa tarehe na wenyewe wanajua kabisa tarehe fulani watatoka. Hiyo kwanza tayari ni njia ambayo wao wataitumia kujiandaa kwamba waandamanaji tutawazuia, waandamanaji tutajaza mapolisi barabarani kwa sababu wamezoea kututisha, yani kututengenezea hofu kwamba watajaza watu barabarani au mapolisi wenzao au watashikilia hayo maslaha yao, basi ili sisi tuanze kuogopa. Lakini ikitokea mtu mmoja tu akamkabili askari mwenye silaha, alafu kuna watu 1000 wakaona kile kitendo, wale watu wote 1000 watakuwa na ujasiri, watasema kumbe hili jambo linawezekana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima tuwe na ujasiri wa kukabiliana na hawa watu, hatuwezi kuwakimbia eti kwa sababu tumekuta wameweka beli ya barabarani tuanze kuogopa au turudi nyuma au tuanze kuangalia naye anaangalia. Wewe mtu mmoja ukianza kukabiliana na hawa watu, mpo kundi labda la watu 10, hawa watu 10 hawezi kukuacha, utajua kabisa kumbe hili jambo linawezekana, linawezekana. Haya jamani, sisi tunaenda kupambania taifa letu, hatuendi kumuomba mtu yoyote. Kwa hivi vitu ambavyo serikali haramu inatufanyia hawajali kabisa, hawajali, na ndio maana wanatuambia, yani wanatuchukulia kama watu ambao hatuna ufahamu, hatuelewi. Sasa hawa watu lazima tudili nao vile vile kama wanavyotuita maneno mabaya huko mitandaoni na nini, lazima tujue sisi namna ya kudili nao. Kiufupi ni kwamba sisi tunaenda vitani. Sasa wewe huwezi kwenda vitani na maji ya kunywa. Huwezi kwenda vitani na maji ya kunywa tu, huwezi kwenda vitani na nini ya chakula, kwamba naenda vitani ni ile chakula ili nikichoka nimeze nitafune sijui. Hapana, lazima ujue unajiandaa kwa namna gani. Yaani hapa tusidanganyane, tukubaliane kabisa tunaenda vitani, tunaenda kupigana. Sasa hatutokubali tena kufa kizembe, hatutokubali tena yale mauaji yaliyotokea Oktoba 29 yajirudie. Lazima tujilinde. Una chochote, na sio tu unajilinda wewe, lazima umlinde pia na mwenzio. Tunalindana huko barabarani. Hamwezi kukubali kabisa kuona kuna askari anamlenga mtu fulani au kuna askari anawazuia watu fulani kupita na nyinyi mnarudi nyuma kwa sababu kuna mtu fulani nikachukuliwa au kazuiliwa kule mbele. Hapana, ikitokea hata kuna askari anakuja kumkamata mtu mmoja, huyo asiondoke salama hapa. Yaani inabidi tutengeneze ujasiri wa kukabiliana na hawa watu. Hawa watu wanachokuja kutukandamiza sisi ni kututengenezea hofu, uoga, oh wanarekodi, oh wako hapa wanasikiliza, tunajua. Ndio maana tunawasikia akienda kwenye mikutano yao maneno wanaongea vitu ambavyo wanavitoa hapa. Tunajua wako hapa wanatusikiliza, lakini wajue kwamba sisi hatuna sababu ya kuturudisha nyuma. Tunajua tunachokipigania na tunataka haki kwenye taifa letu. Kama wao wameona Mali za taifa letu, madini, sijui nini, ni za thamani kuliko uhai wetu. Sisi tuna haja gani ya kwenda kuwabembeleza? Na kama kuna mtu unajua kabisa huyu anahusika kwenye mauaji yaliyotokea Oktoba, huyu anajua huyu ni adui yetu, huwezi kumwacha, tusaidie huko. Kwa mfano kuna hawa watu tunawaona huko mitandaoni, unamjua mtu fulani, wewe njoo waambie wenzio, bwana mimi kuna mtu fulani namjua sehemu fulani sehemu fulani, wekeni location hapa. Hata kama wewe unaona huwezi kwenda wewe mwenyewe, atatokea mtu hata mtaa wa saba ataenda kupambana na huyo adui, kwa sababu lazima tujue kwanza namna ya kumwangusha adui. Adui hawezi kukupa ushindi kwenye mikono yake, lazima upambane. Tunaenda kuinyang'anya haki ambayo wao wameishikilia kwenye mikono yao, tena wanailinda kwa kumwaga damu zetu. Sasa mimi siwezi kukubali damu yangu imwagike alafu yani iwe tu hivyo, hapana. Yani kama wewe unakuja kunizuru mimi, lazima kuna kitu pia nimefanya. Kwa hiyo lazima tujue tunajipanga vipi. Wewe kama unajua kutumia mishale tumia. Unajua kutumia zile simu, kuna vitu fulani vya kurusha hivi vimekaa kama mshale. Ni visu tu vidogo vinapatikana sana kwenye maduka haya ya mavyuma haya pembejeo sijui nini, kama nini vya kuchoma choma chini, vya kuchoma choma, yani unaweza ukakitumia kukirusha hivi, kile kinaweza kukusaidia sana. Wewe chukua, unajua namna ya kuchanganya kemikali zitakusaidia kwamba huyo askari akija kukabiliana, unajua namna ya kudili naye, ana ukali sawa. Hatuwezi kuwasema kwamba tutamkaribia, wanaweza kuwa wako hatua ya miguu 10 miguu 5 kutoka hapo ulipo, anaweza huyo mtu kushuti kwa sababu hujamkaribia. Sasa lazima ujue namna ya kupambana na mtu ambaye yuko mbali na wewe, sio mpaka usema kwamba okay, nitatembea na kitu fulani nikimkaribia nitapambana naye kwa sababu nimemkaribia. Lazima ujue pia kujilinda kwa mtu kwamba akijaribu kunizuru na bado yuko mbali na mimi, na mimi natumia kitu gani cha kuweza kumzuia huyo mtu ambaye yuko mbali na mimi bado hajanikaribia. Kiufupi kwamba sisi tunajua tunachokipigania. Kwa hiyo ikitokea wameweka beria huko mitaani, barabarani, wajue tu hakitotufanya turudi nyuma. Tutaendelea kusonga mbele na tutaendelea kupambana kwa namna yoyote. Lazima haki isimame kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunaenda vitani, hilo tu mjue, tunaenda vitani, tunaenda kupigania haki ambayo inalindwa kwa mibunduki sijui minini, lakini sisi tuna akili nyingi, tunajua namna ya kudili na hawa watu. Anayeshinda vita sio yule anayemiliki silaha, lakini yule anayetumia akili yake vizuri, kwamba unaweza kuwa na silaha lakini mimi nikaa na akili yangu tu hapo ambayo nitaamua kila jambo kwa utulivu. Najua kabisa nitakuwa nimejilinda kwanza mimi binafsi, na ninajua namna ya kukabiliana na wewe, nitakushinda hata kama unamiliki jeshi, lakini mimi nina akili, najua namna ya kudili na hilo jeshi lako. Unaweza kawa jeshi la watu 1000, lakini kuna watu 20 tu wenye akili na wakawashinda, pamoja na kwamba mna silaha. Kwa hiyo lazima ujue kabisa, ukae ufikirie kabisa ni jambo, unajua kabisa kilichotokea na kinachoendelea. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe binafsi ukae ufikirie, ujue ninaingieje huko barabarani, ninafanya nini. Sawa, kila mtu anaweza akafanya kwa nafasi yake. Wewe ukiandika barua ukaituma huko, haimaanishi kwamba hiyo barua utaenda nayo barabarani, na huwezi kuondoka tu umebeba bendera ya Tanzania umeinyanyua juu. Au wenyewe watu wenyewe hawana ufahamu, hao wanalopoka tu vitu vya ajabu. Kisha wana tu bendera wanajua wanakuja kuipindua. Hata kama uko mmoja wanajua yule anakuja kupindua serikali, maana akili zao ndio hizi zilivyo. Lazima ujue namna gani unajilinda. Sawa, beba bendera yako, beba mabango sijui nini, ya hifadhi mahali, unaweza kuficha, unaweza kufanya nini, lakini kaa ukijua kabisa lazima uwe na kitu ambacho kitakufanya uwe safe, kitakachokulinda wewe kama wewe. Tunaenda kupigania taifa, hatuendi kuomba, tunaenda kupigana. Kwa hiyo tujue tu hivyo kwamba tunaenda vitani. Yaani hiyo iko hivyo, tunaenda vitani. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda vitani na maji ya kunywa. Lazima uwe na kitu cha kulinda. Kwa hiyo kama kuna madarasa hapo ya kufundishana, tuendeleeni kufundishana. Tuendeleeni kama ni taharuki, tuendeleeni kufanya taharuki, kwa sababu taharuki ni kama message, kwamba tunawatumia message, sisi tupo na tunakuja. Kwa hiyo wajue kabisa, wala tuogopi wao wanavyojipanga, wao wajipange na sisi tunajipanga vile vile. Wao hatuwezi kuogopa eti wao wanajipanga, tunajua. Yaani tunajua, huwezi kutuambia kitu ambacho tunakijua, tunajua. Lakini sisi tunarudi barabarani kwa sababu hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma, lazima haki ipatikane, na tukirudi nyuma tujue sasa tutaumia sana. Sisi tu kama sisi tutaumia, tutapotezwa. Tofauti hata na ndugu zetu wengine huko, hata sisi ambao tuko hapa tunazungumza, wanavyotutafuta kama hela. Kwa lazima tujue namna ya kupambana nao. Ala uhuru, asante.
Asante sana dada Dorcas, umeongea vyema, umeongea vyema kabisa, na nadhani wote tumeelewa hapo chini jamani. Sidhani kama kuna haja ya mimi kurudia kila kitu. Kwa hiyo habari ndo hiyo, tunaenda kupigania haki yetu tarehe 7 mwezi wa 7 na hatuendi kinyonge. Kwa hiyo tutakavyopokelewa na sisi ndo tutakavyowapokea, na hiyo point ya kwamba sio lazima tuwe wengi ili ku
Uhuru, mbona usikiki au mie tu simu yangu? Da Uhuru,
Pole pole, nilizima na nilizima mic. Ya, nilikuwa nasema hizo point ambazo Munira na sorry Dorcas ameziongelea, moja wao kwamba sio lazima tuwe wengi kama wao in order kushinda. Yani inabidi tutumie akili nyingi kabisa. Wanasema wakati mwingine nguvu iko kichwani, yani kwenye brain, sio lazima tutumie nguvu ya physically. Kwa hiyo ndo hivyo, tutaenda kupambana nao, tutaenda kupigania haki, lakini pia inabidi tujiandae kivyema. Alafu Dorcas, nadhani umenikumbushia kitu, yaani kwamba wale watu ambao watabaki nyumbani pia, kwa sababu sidhani kama watu wote watatoka. Nadhani kuna watu ambao watabaki nyumbani, pengine wamama na watoto nini, wagonjwa au wazee ambao hawatakuwa na uwezo wa kutoka barabarani. Jamani, pia naomba na wenyewe wapate ujumbe kwamba inabidi na wao wajiwekee tahadhari za kujilinda, maana yake tuliona last time kitu ambacho kilitokea kwamba wale wauaji walienda mpaka majumbani wakaanza kuua innocent people. Kwa hiyo inabidi pia wale watu ambao watabaki nyumbani wafanyeje? Wajilinde kabisa. Yeah. Kwa hiyo kwangu ndio hiyo jamani. Emi au Tundu Lissu, karibuni. Alafu mkumbuke kwamba tutakutana kwa Nulvas saa 3. Saa 3 kwa muda wa Kitanzania tutakutana wote pale kwa live ya Nulvas. Kwa hiyo bado kuna nusu saa, tunaweza tukaendelea mpaka.
yani kuna duka dalo wanauza panda.
Unaniuliza?
Kuna duka hapo watu wa dao, kuna duka watu wa dao wanauza panda kutoka China, ni nzuri kweli. Sasa muende muhangaike hangaike hapo madukani, mnaweza mkazipata, ni nzuri sana hizo. Tusijue kuambia kaenda kazichukua kazificha CCM. Sasa hizo panda ni nzuri kweli, kwa sababu unatia jiwe dogo, lakini linafanya kazi nzuri. Ukimlenga mtu jicho umeondoka nalo. Asanteni jamani, endelea mbele.
Asante Tundu Lissu. Mimi napenda unanifurahisha na nondo zako yani, lakini uko sawa kabisa. Unajua sasa hivi tunapofanya mikakati na wao wanajiandaa kabisa. Kuna mtu alikuwa anasema oh, wameshaanza kuzuia pia kununua mafuta, lakini sijui kama ni kweli au la, lakini inabidi sasa hivi ndio maana tunatangaza mapema watu waanze kujiandaa kabisa. Si mnajua vitu vingine ni kodi. Kama watu wa kununua mafuta au nini, nunua mapema, kwa sababu tukikaribia tarehe 7 mwezi wa 7 watapiga marufuku kama walivyofanya last time. Pengine wanaweza wakazuia pia maduka ya kuuza silaha, kwamba hakuna kuuza silaha. Huwezi kujua. Kwa hiyo inabidi vitu vingine tufanye mapema kabisa, ili tu isije kafika mwisho wa siku tukajikuta tuko mikono wazi. Munira, karibu.
Asante jamani, mimi nilipata wazo sasa. Ili wazo sijui nitakuwa natoa kodi au sijui yani nifanyeje au niongee tu, kama wakisikia wanasikia.
Sijui, labda jaribu alafu tutashauriana kama ni kweli.
Haya, mimi kwanza nina mambo mawili. Jambo langu la kwanza nilikuwa naongelea kwenye kuhusu umoja. Jamani, tuwe na umoja, tuwe na umoja kwa sana, tusiruhusu wenzetu wabebwe. Unaona, kama tupo sehemu ya watu 10, mapolisi wawili watatu, tusiruhusu wamchukue mtu mmoja wamwingize kwenye gari waende naye.